Kusanya vitabu vyako, hamna biashara hiyo. Kusanya vitabu vyako urudishe. Hakuna shule inayoitwa Kilosa shule ya wasichana hapo. Changa la macho tu. Milioni 68 watu wamechanga, zimetolewa za serikali, watu wamepiga. Milioni 68 mpaka leo zipo kwenye level ya msingi. Mwenyekiti wa chama hapa yuko wapi? Katibu wa kata, mjumbe wa mkutano wa halmashauri kuu hamna? Ulikuwepo eh? Ndio huyu. Anajinyoosha, yupo. Alikuwa nataka nimwambie kwa sababu tulienda kuangalia hiyo shule walipokuja kwenye mkutano kwenye halmashauri kuu. Hakuna shule. Milioni 68 zimekwenda. Alafu watu waendelea kuchangishwa huku. Alafu hawana kibali. Kwa hiyo naanza na kwangu kwanza. Si shule ya serikali hii. Si ya kwangu. Hakuna. Ikaa kwanza pembeni. Kwa hiyo hakuna michango. Kisanga pale, Iyombwe shule, Iyombwe kijiji cha Iyombwe ni kitongoji eh? Whether kitongoji au ni kijiji. Michango yoyote inayoendelea kwa wananchi lazima iwe na kibali cha mkuu wa wilaya. Mnajenga zahanati, shule, si nini, ili nijiridhishe mchango huo unachangishwa kwa utaratibu upi, nani anakusanya, akishakusanya anafanya kazi gani, wananchi wamekubali kwenye mkutano mkuu, na mikutano mikuu lazima niletewe. Na nimetoka wapi kule kata ile kule mwisho kule Kisanga, usipochangia unakamatwa, unapelekwa polisi. Jana Msimba, kitongoji cha Msimba, kila mtu ameambiwa achangie 50,000. Sasa ukiangalia watu wa Msimba wenyewe, yaani ukiwaangalia hivi unacheka, si ndivyo eh? Lakini alhamdulillah nyie walimamiwa huko, mashallah, Mungu kawabariki. Sawa eh? Nikawauliza ni nani ametoa kibali cha 50,000? Hawana. Nimewaambia nisisikie. Nisisikie mwananchi anachangishwa bila kibali changu. Hakuna habari fulani amesema. Wananchi ndio wanasema. Tumeelewana eh? Wananchi ndio wamesema. Kwa hiyo mtendaji wa kata umesikia vizuri, ambaye una kaimu. Mtendaji wa kijiji wote mlioko hapa mmesikia. Hakuna michango. Nisikilize. Hakuna michango ambayo haina kibali changu ambayo ifanyike huko. Unataka kuchangisha, njoo uchukue kibali kwangu. Lakini wananchi wakubali wao. Na kamati za ujenzi ziwe za wananchi, sio viongozi. Sifa ya zile kamati usiwe hata mjumbe wa halmashauri. Wanachaguliwa. Kama yule bwana pale mnamwamini mnamchagua. Kama yule kule mnamwamini mnamchagua. Kama wa huku mnamwamini mnamchagua. Wao ndio wanasimamia. Hapo wale wanawachungulia. Sasa wewe kiongozi unasimamia, unakusanya, ukila pesa nani atakuuliza? Naam?
Hamna kuuliza.
Hakuna.